Karibu kwenye chaneli yetu pendwa zaidi. Leo tunajadili jinsi chaguzi za maisha ya kila siku zinavyoweza kuathiri uzazi kwa upande wa mwanaume. Kitu cha kwanza ningependa kuzungumzia lishe. Kile unachokula kinaweza kuathiri moja kwa moja afya yako ya uzazi. Lishe zenye vyakula vilivyosindikwa sana na vyenye virutubisho kwa kiwango cha chini vinaweza kuharibu ubora na wingi wa manii kwa mwanaume. Kuchagua lishe kamili yenye matunda, mboga mboga, nafaka na protini kunaweza kuboresha uzazi kwa asilimia kubwa sana. Bila kusahau, mazoezi yana jukumu muhimu sana kwenye mwili wako. Shughuli za mwili za kawaida zinazohusiana na mazoezi sio tu zinaboresha afya kwa ujumla, bali pia zinaboresha uzazi kwa kudhibiti homoni na kuongeza mtiririko wa damu kwenye viungo vya uzazi, kitu ambacho kitakufanya uwe bora kila kukicha na kuwa mwenye amani kwenye masuala ya uzazi. Matumizi ya pombe ni jambo lingine la kuzingatia. Kunywa pombe kupita kiasi kunaweza kuvuruga viwango vya homoni, kuharibu uzalishaji wa manii na kupunguza ufanisi katika ufanyaji wa tendo la ndoa. Kiasi au kuacha kabisa ni muhimu sana linapokuja suala la pombe na uzazi. Kuhusu msongo wa mawazo, viwango vya juu vya msongo wa mawazo na wasiwasi vinaweza kuathiri uzazi kwa kuingilia kati uzalishaji wa homoni na kupoteza hisia za kushiriki tendo la ndoa. Kupata njia za afya za kusimamia msongo wa mawazo kama vile mazoezi, kutafakari au tiba kunaweza kusaidia uzazi kwa asilimia kubwa sana. Chaguzi za maisha zina jukumu kubwa katika uzazi wa kiume. Kwa kuchukua maisha yenye afya, ikiwa ni pamoja na lishe yenye virutubisho pamoja na mazoezi ya kawaida, kuepuka kuvuta sigara na matumizi ya pombe kupita kiasi na kusimamia msongo wa mawazo kwa ufanisi, wanaume wanaweza kuboresha afya yao ya uzazi na kuongeza nafasi zao za kuzalisha na kuwa imara siku zote. Mpaka hapa, usisahau kucomment, kulike na kusubscribe kwa yaliyomo zaidi juu ya afya. Mpaka wakati ujao, jijali na uipe kipaumbele afya yako ya uzazi. Kwa heri kwa sasa.